Basi nataka niombe pamoja nawe tunapoanza ibada hii ama neno la siku ya leo katika jina la Yesu. Hebu na tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni kimbilio tena ni tumaini la maisha yetu. Umekuwa Mungu wetu katika majira haya. Wewe ni Mungu ambaye haubadiliki. Wewe haubadilishwi na seasons yoyote, ewe Bwana. Wakati mambo ni mazito na yakiwa mepesi, unabaki kuwa Mungu. Na tunakushukuru kwa sababu hubadiliki milele, maana hata katika wakati huu wewe ndiye Mungu utakayetuwezesha. Pokea sifa na heshima kwa sababu umezidi kulinda watu wetu, taifa letu, na Mungu wa rehema tunasema ni asante kwa viongozi wetu tena na tena, tukishukuru kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Naomba ya kwamba Bwana pamoja na watenda kazi pamoja nao waongozae serikali ya nchi yetu, Bwana ukazidi kuwabariki na kuwapatia hekima. Tunapoingia kwa kaunti yetu Bwana, tunakumbuka mtumishi wako Bwana His Excellency Nderitu Muriithi, governor wa kaunti yetu ya Laikipia, tukimwombea neema yako itoshe wakati huu Bwana, katika shughuli nyingi hata Bwana za ulinzi Bwana wa kaunti yetu, tunaomba ya kwamba Bwana ukazidi kumpatia hekima, na wote Bwana wasimamao pamoja naye, nyumba yake na wafanyikazi wote Bwana wa kaunti, tunaombea baraka zako ziwafuate. Bwana wa majeshi, tunaomba kaunti zote mahali watu wanatusikiza asubuhi ya leo ukawakumbuke Bwana, walio Meru, walio Nyandarua, walio Nyeri, walio mbali kule Rumuruti na Jikaze, watu wengi Bwana wanaotusikia asubuhi ya leo Bwana, nawaombea baraka zako zikawafuate ninaposhiriki neno hili asubuhi ya leo, na jina lako Mungu likawe la kutukuzwa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Basi nataka tuingie katika tuendelee na neno ambalo tunashiriki. Nimekuwa kwa Sunday kadhaa nikiongea juu ya hatima ama destiny zetu, na nilianza mwanzo kabisa kwa kusema ya kwamba we have a great destiny in heaven. Hiyo ndio haistahili tusiwahi kusahau ya kwamba kuna mahali tuendapo baada ya maisha haya. Tusiwahi kusahau kujiandaa kwa ajili ya maisha hayo. Tusiwahi kusahau kujitayarisha, kwa sababu siku moja inakuja ambaye hatutakuwa mahali tulipo mbali. Bwana wa majeshi atakuja kwa tarumbeta kuu, na itakapolia, maandiko inasema watakaokuwa wamelala katika Bwana wataamka, nasi ambao tutakuwa hai tutabadilishwa, ili kwamba tukapewe miili ambayo inaweza kupaa, na tutapaa tukutane pamoja na Yesu wetu mawinguni, na tutaishi naye milele na milele. Kwa hivyo nikasema ya kwamba pia tunapokuwa hapa duniani kuna mambo kadhaa ambayo Mungu anatarajia tuwe tumeyafanya. Kuna viwango ambavyo Mungu ametuweka hapa ili tuweze kutimiza. Kuna mambo ambayo Bwana ametuhifadhi hapa tuweze kuyatekeleza, na ili kwamba tukafike siku moja tukaseme kama Paulo ya kwamba vita zangu nimepiga, nimemaliza salama, na sasa niko tayari kwenda kuvishwa taji langu kule mbinguni. Hivyo tamanio langu ni kwamba kila mmoja anayenisikiza tukaweze kufika mahali ambapo unaweza kusema ya kwamba mahali hapa nimepiga vita zangu, nimefanya kile ambacho nilistahili kufanya. Naomba Mungu ya kwamba hakuna mmoja anayenisikiza ambaye ataondoka dunia hii kabla ya wakati wake. Lazima tufike mahali ambapo tutasema kama Paulo, hakika kazi yangu nimemaliza. Maandiko inasema juu ya Daudi ya kwamba Daudi alipokamilisha kazi yake hapa duniani alilala pamoja na baba zake. Yaani kabla ya kukamilisha kazi hakuna kuondoka. Na hivyo ndivyo nataka tuendelee mchana wa leo nikisema ya kwamba last Sunday tulisema ya kwamba kama utafika katika hatima yako lazima uwe mjasiri, lazima uoga ukuondokee, lazima uwe courageous, you must be bold enough to fight for your place. Na leo nataka kuzungumza nawe msikilizaji wangu katika kitu ingine ambayo Bwana ameweka ndani ya roho yangu ya kwamba kabla ili tuweze kufikia hatima zetu ni lazima tupate kibali, yani favor. That's what I want to speak about today, ya kwamba kibali cha Bwana kitatukufikisha mahali ambapo unataka kwenda. Kitabu cha Ruth, nataka tutumie mfano wa mwanadada huyu ambaye anaitwa Ruth, sura ya pili, Ruth chapter number 2. Nataka nisome kuanzia mstari wa kwanza, alafu tutaendelea hadi mstari wa 9 hapo. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi.
Naye Ruth Moabu akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo na masuke nyuma ya yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, enda. Basi akaenda akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji, na bahati yake ikamtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boazi, ambaye alikuwa wa jamaa ya Elimeleki. Na tazama, Boazi akaja kutoka Bethlehemu kuwaamkia wavunaji, akasema, Bwana akae nanyi. Nao wakamuitikia, Bwana na akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyesimamia wavunaji, na huyo je ni nani? Ni msichana wa nani? Yule msimamizi aliyewasimamia wavunaji akamjibu akasema, ni yule msichana Moabi aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo na kukusanya nyuma ya wavunaji katika kati ya miganda. Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyuma kitambo kidogo. Basi Boazi akamwambia Ruth, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunao, ufuatane nao. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguze? Tena ukiona kiu, uende kwenye vyombo nawe uyanywe walioteka hao vijana. Hiyo ndiyo kibali. Leo nataka kuzungumza nawe msikilizaji wangu ya kwamba ili tuweze kufika destiny zetu, ili tuweze kuwa kile ambacho Mungu alituumba tuwe hapa duniani, we need the favor of God. Tunahitaji neema, tunahitaji kibali, tunahitaji kupendelewa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mahali ambapo tunaenda, it is not easy. Hata mambo ambayo tunakutana nayo ya kukuzuia kuwa kile ambacho Mungu alikuumba uwe ni mambo mengi sana, ni vikwazo nyingi sana. Number 2, ni watu wengi sana ambao wako katika mbio ambayo unakimbia. Watu wengi wako katika mbio ya biashara ambayo unafanya. Watu wengi wako katika mbio ya huduma unayoifanya. Watu wengi wako katika mbio ya kuwa na jamii nzuri kama wewe. Kwa hivyo, ili kwamba uweze kufika mahali ambapo wengi hawawezi kufika, ni lazima upate kibali mbele zake Bwana. Nikataja last Sunday juu ya mfano wa tai, na leo nataka nirudi pale nikuambia ya kwamba wakati mawimbi ama upepo unavuma kwa hatari sana, yule tai akiona upepo unakuwa mwingi, tai hakai karibu na upepo, hakai mahali upepo unavuma. Kuku zinapokimbia ndani ya nyumba, tai hupaa juu, anaondokea mawimbi, anaondokea upepo mkuu, na anaenda kule juu mahali upepo hauko. Yaani amepewa neema, amepewa kibali na Bwana ya kwamba anaweza kupaa against the wind, anaweza kwenda against the storm so that he can be where there is no storm. Na siku ya leo, msikilizaji wangu, maombi yangu ni kwamba ukapate kibali mbele zake Bwana. Leo nitakuwa ninaomba na watu ya kwamba wapate kibali mbele zake Jehova, sababu ni kibali peke yake kiwezacho kukutenganisha na washindani wako. Ni kibali peke yake kiwezacho kukutenganisha na mliozaliwa na wao. Ni kibali peke yake kiwezacho kukutenganisha na mlio na masomo sawa na wao. Ni kibali peke yake kiwezacho kukutenganisha na mlio na umri sawa na wao. Na kwa sababu kibali imetajwa katika Biblia, ni mapenzi yake Bwana ya Kwamba apatie watu kibali ili wapate kutambulika ya kwamba yeye ndiye Mungu akwezaye. Maandiko inasema ya kwamba yeye ndiye Mungu akwezaye mmoja na anashusha mwingine, anakweza mtu kwa kibali chake kwa sababu yeye ni Mungu. Maandiko inasema juu ya msichana anaitwa Rutha. The Bible says ya kwamba mzee mmoja anaitwa Elimeleki, kukawa na njaa Bethlehem, na akaondoka kule sababu ya njaa, akaenda kukaa katika nchi ya Wamoabu. Na alipokuwa kule alikuwa na vijana wake wawili, wakaoa katika ile nchi ya Wamoabu. Walipooa wakafa, naye Elimeleki pia akafa. Naomi bibi yake Elimeleki alibaki pamoja na wale wajane wawili, yaani wajane wa watoto wake, wakaachwa wakiwa wawili. Maandiko inasema akasikia ya kwamba kumekuwa tena na chakula kule Bethlehemu. Na leo ninashukuru ya kwamba tuliondoka Bethlehemu, lakini kumekuwa na chakula tena Bethlehemu. Kwa miezi kadhaa hatujakutana katika nyumba yake Jehova, lakini kumekuwa na chakula tena. Ninashukuru Mungu kwa sababu kwa kibali tulichopata tunaweza kurejea tena na kuabudu Mungu pamoja. There is power when we worship together. There is power when we praise God together. There is power when we pray together. This is my joy that to know ya kwamba leo kuna wapendwa watakutana ili kwamba waweze kusifu Mungu pamoja, maana kumekuwa na furaha tena Bethlehemu. Maandiko inasema Naomi akasikia kule Bethlehemu mvua imenyesha, kumekuwa na chakula tele. Akasema mimi sitakaa kwa Wamoabu, nitarudi nyumbani kwa watu wetu kwa sababu kuna chakula. Na maandiko inasema akaanza safari. Kumbe wale wajane wawili wamemwambia hatuwezi kuachwa. Wakaanza safari naye, akiwa njiani akawaambia hatuwezi kurudi na nyinyi, maana mimi sitawasaidia. Akaanza kuwasihi warudi tena nyumbani kwao kwa Wamoabu. Akawaambia hasa hata tukienda na nyinyi, mimi sina wa vijana wengine wawezao kuwaoa, na hata mkisema nitapata wengine, itawezekanaje muwangojee mpaka wakomae ili wawaoe? Akawasihi warudi kwao kwa Wamoabu, akawaambia rudini kwenu nyumbani, kwa sababu kule mtapata vijana wengine waweze kuwaoa. Na maandiko inasema mmoja akasema ni sawa, akabusu Naomi akarudi nyumbani kwao kwa Moabu. Lakini mmoja jina lake ni Rutha akasema mimi sikuachi, mahali uendapo ndipo nitaenda, watu wenu ndio watakuwa watu wetu, mahali utakufa ndio nitakufa, Mungu wako ndio atakuwa Mungu wangu. Huyu dada alipotaja hiyo neno ya kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu, naamini ya kwamba mbingu ilisikiliza, kwa sababu kwa Wamoabu hawakujua Mungu wa kweli, hawakujua Jehova. Lakini aliposema nataka kujiunganisha na Mungu wa Israeli, Mungu akasema it is well with you. Nataka nikuambie msikilizaji wangu, wakati ambapo unaamua kujiunganisha na Mungu wa mbinguni, maisha yako yanaanza kubadilika. Wakati ambapo utaanza kujiunganisha na Yesu Kristo, maisha yako yanaanza kubadilika. Ninajua hata siku ya leo kuna mtu anafanya uamuzi, hata ninapohubiri hapa asubuhi ya leo, wa kusema ya kwamba nataka kwenda kujiunganisha na Mungu wa mbinguni. As you say that, my brother, my sister, your life will never be the same again. Huyu dada akasema nataka nimuone Mungu wa Israeli. Biblia inasema Naomi akamsihi rudi nyumbani, Ruthu akasema sitarudi. Wakaanza safari ya kuingia Israeli, na maandiko inasema wakafika kule Israeli na wakakaa kwa kina Rutha. Maandiko inatuambia sura ya pili, asubuhi moja huyu mdada akaamka akaambia Naomi, ninataka kwenda mashambani nikaokote masazo. Kumbuka, kulingana na sheria ya Mungu kwa Torati, alikuwa ameambia Musa aambie Waisraeli ya kwamba wanapovuna ngano wasiokote zile zinaanguka, wanapozunguka mashamba yao wakivuna ngano, wakivuna Mavuno yao, mavuno iliyo pembeni, iliyo kwenye kona za mashamba yao, pia wasivune, kwa sababu hayo mavuno ni ya wale walio masikini, ni ya wale wasio na mashamba. Mungu alikuwa amejua kuna watu hawatakuwa na mashamba, akasema kama unavuna ngano, unavuna mavuno yako na kuwa na mabaki inaanguka, basi wewe mwenye shamba usirudi kule kuyaokota, wachia masikini, achia wasio na chochote. Haya ndiyo masazo Ruth anaenda kuokota, na maandiko inasema akaondoka akaenda kwenye shamba. And the Bible, English Bible says, and she happened to get into the farm of Boaz. Yani ikafanyika tu, haikuwa kwenye mpango wake. Ruth hakuwa anajua anaenda wapi, lakini kumbe kuna Mungu anamwangalia. Hatua za mwenye haki huongozwa naye Jehova, hatua za wanaomtumainia Bwana huongozwa naye Mungu wa mbinguni. Kumbe hatua zake Ruth zinaongozwa na Jehova. Akaingia kwenye shamba ya Boazi, hakujua anaenda wapi. Ninakusihi msikilizaji wangu, huenda asubuhi ya leo haujui unaenda kanisa wapi, lakini ondoka tu, umwambie Jehova, niongoze siku ya leo, nataka kwenda kwa nyumba yako. Kwa miezi 3 sijapata nafasi ya kuingia kanisani. Leo niongoze hatua zangu, nipate kujua mahali Jehova naweza kwenda nitoe dhabihu zangu za shukrani, mahali naweza kwenda nitoe dhabihu zangu za heshima, nikuambie Bwana ni asante. Ninajua kuna mtu ambaye hatua zako siku ya leo zitaongozwa naye Jehova. Usilale kwa nyumba, mwambie Bwana, ongoza hatua zangu Jehova, nipate kujua siku ya leo ni wapi naweza kwenda nitoe dhabihu zangu mbele zako. She happened to get into the farm of Boaz, na maandiko inaniambia akaingia kwa nyumba, kwenye shamba ya Boazi. Alipokuwa kwenye shamba, akauliza msimamizi, niruhusu tafadhali mimi niokote masazo, niruhusu niokote yale ambayo yanabaki kwenye shamba. Na yule msimamizi wa shamba akamkubali. Aliona masikini, aliona mjane, aliona mtu ambaye ana mume wa kumsaidia, akamwambia ni sawa, ingia kwenye shamba, anza kuokota masazo. Wengine walipomwangalia waliona mama mjane. Watu walipokuwa wakivuna wanamnyoshea kidole na Ruth, wanasema leo kuna mama mjane ambaye yuko kwa shamba la Boazi. Watu wakipita kwa barabara wanamwangalia, wanasema yule mama ni yule mama mjane, ndiyo sababu hana mume wa kumsaidia, amekuja kuokota masazo kwenye shamba ya Boazi. Maandiko inaniambia walimuita mjane mpaka wakati Boazi aliwasili. Na hapa ndipo ambapo nataka kushiriki nawe siku ya leo ya kwamba Boazi alipofika kutoka Bethlehem, maandiko inasema alikuja kuangalia watendakazi shambani. Alipofika kwenye shamba, macho yake yakavutiwa na msichana aliye kwenye shamba. Naamini ya kwamba Boazi alisimama akaangalia wote waliokuwa wanavuna shamba, macho yake ikavutiwa na msichana mmoja pale nyuma. Yeye anaokota masazo, yeye hajulikani hapa, hakuna mtu anayemfahamu. Watu wanashindwa, huyu mama Mmoabu tena ni mjane, anafanya nini kwa shamba ya tajiri? Kumbe ile siku ndiyo ambaye Ruthu anaenda kuunganika na destiny helper wake. Ninaamini siku moja Jehova atanisaidia nishiriki nawe juu ya destiny helpers, kwa sababu unawahitaji katika maisha yako. Maandiko inasema Boazi aliangalia shambani, macho yake ikamtazama Ruth, macho yake ikawa connected na msichana anaitwa Ruth. Kumbuka kutoka asubuhi, huyu msichana haitwi msichana, anaitwa mjane wa Kimoabu. Lakini wakati Boazi aliingia akauliza, je, yule msichana ni nani? Leo nataka nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba kibali Kibali chake Jehova kinaweza kubadilisha jina lako. Yaani asubuhi anaitwa mjane, saa 6 anaitwa msichana. Hallelujah to the Lamb of God. Asubuhi anaitwa mjane wa Moabu, lakini saa 6 ikifika jina limebadilika kwa sababu Boazi amewasili. Leo nakuletea Yesu akiwasili kwa maisha yako, jina lako linabadilika. Kuna mtu ambaye siku ya leo umeitwa mjane, lakini jina lako linaweza kubadilika. Umeitwa mtu asiye na chochote, jina lako linaweza kubadilika. Umeitwa masikini, lakini jina lako linaweza kubadilika. Umeitwa asiye na kazi, lakini jina lako linaweza kubadilika. Kutoka asubuhi wanamuita mjane, saa 6 jina linabadilika. La Yusufu lilibadilika. Asubuhi anaitwa mfungwa, jioni anaitwa prime minister. I'm talking about Jesus who is able to change your name. I'm talking about Jesus yule ambaye anakuta kipofu Bartimayo akiwa amekaa barabarani. Asubuhi wanamuita kipofu, lakini saa 6 Yesu akipita ile njia, yeye sio kipofu tena, macho yake yanafunguka, maisha yake yanabadilika. I come to declare to you, your name can change today. Nimekuja nikuombee wewe ambaye umesema mimi siwezi chochote, wewe ambaye unasema mimi ni bure, your name can change today. Jina lake likabadilika. Waliomuita mjane wakaanza kumuita msichana. Hata yule msimamizi wa shamba asubuhi alimuita mjane, karibu kwa shamba, lakini Boazi akimuita msichana, hata msimamizi wa shamba akabadilisha jina, akamwambia mwenye shamba, huyu ni yule msichana. Hakusema asubuhi alikuwa ni mjane, alisema huyu ni yule msichana, kumaanisha mwenye shamba akibadilisha jina, hakika limebadilika. Kumaanisha mwenye shamba akisema wewe sio mjane tena, hautakuwa mjane tena. Mwenye shamba akisema wewe sio masikini tena, hautakuwa masikini tena. Mwenye shamba akisema ya kwamba umeinuliwa, hakuna wezaye kukushusha. Maandiko inaniambia ya kwamba Boazi akamuita Ruth, akamwambia njoo hapa, wewe ni msichana, utakaa na wasichana wangu. Oh, hallelujah to the Lamb of God. Nazungumza juu ya Jehova ambaye anaangalia mtu ambaye anaitwa kipofu, anambadilishia jina. Maandiko inasema juu ya Mary ya kwamba malaika alishuka kutoka mbinguni akaja kwa Mary akamwambia Mary, umebarikiwa, umepata kibali juu ya wasichana wote. Nataka ujue msikilizaji wangu ya kwamba Mariamu hakuwa peke yake ndiye bikira Israeli, kulikuwa na wasichana wengine wengi, lakini kumbe kibali, the favor located Mary. And I pray today in Jesus' name, may God's favor locate you wherever you are today, wherever you are listening to me from, may favor locate you in the mighty name of Jesus. When favor located Mary, her life was changed. Maandiko inasema malaika akamwambia Mary, umependelewa, umepewa neema, wewe utakuwa ndiye utakayebeba mwana wa Mungu ili kwamba haje duniani. I'm talking about this God ambaye anaangalia Mephibosheth akiwa nchi ya Lodiba. Oh my Father in heaven, asubuhi Mephibosheth ni kiwete ambaye amekaa Lodiba, lakini jioni ikifika Mephibosheth yuko kwenye nyumba ya mfalme David. I'm talking about the favor of God. The favor of God will change your life. Jabez, maandiko inasema alizaliwa akiwa hodari, lakini kwa sababu ya uchungu ambao mama yake alisikia akimzaa, akamuita jina Jabez. Jabez alipokomaa akasema mimi sio mwenye uchungu, akaomba ombi.
Akasema, "E Bwana, kama unaweza kunibariki, badilisha maisha yangu, panua mipaka yangu." And the Bible says God granted him his prayer request. I come to declare today, somebody's prayer request shall be granted by the favor of God. Najua ombi unaloomba wengine wanaliomba, lakini wewe unanisikia siku ya leo, I'm praying that God's favor, God's face will shine over your life. May your name change. May your name change today. Waliokuita jina asubuhi wakubadilishie jina jioni. Asubuhi ni mjane, saa 6 ni msichana. Na maandiko inasema Boazi akamwambia Ruth, kutoka siku ya leo, kutoka leo, kutoka siku ya leo Ruth, usiondoke kwenye shamba hili. Kuna mtu ambaye Jehova anasema kutoka siku ya leo maisha yako yanabadilika. Kutoka siku ya leo hautaogopa tena. Kutoka siku ya leo God's favor shall be upon your life. You have struggled in your life. Umeng'ang'ana kupata mtoto. God's favor is coming over your life today. Umeng'ang'ana kufanikiwa. God's favor is coming over your life today. Umeng'ang'ana kuwa na amani katika nyumba yako. I pray that God's favor will rest over your life. Let the favor change you. Ninaamini ya kwamba Boazi alipoita Ruth, wale wa mama wengine wajane walikuwa na yeye, waliangalia Ruth, wakaangalia Boazi, wakashindwa. Boazi, unaona nini kwa huyu mjane? Wengi wanaona mjane, Boazi anaona msichana. I always tell people that the favor will come with the fever. Wakati Mungu anakupea favor, kuna watu ambao hushikwa na fever, kuna watu ambao hugonjeka, kuna watu husikia vibaya, kuna watu wanashindwa wafanye namna gani, kuna watu ambao roho zao zinafura. When God shows you favor, sio kila mtu atakupigia makofi. Wakati Mungu ameamua ya kwamba atakuonyesha favor, not everybody will celebrate with you, but I want to give God the glory ya kwamba Bwana anapoamua kukupatia favor, hajali ni nani wanamsapota, hajali ni nani wako upande wake, hajali ni nani wanasema kama yeye. Mungu haiti mkutano wowote. When God shows you favor, he has shown you favor. Alionyesha favor Esther wakati Esther anaingia kwa nyumba ya mfalme pasipo ruhusa. Maandiko inasema Esther alisema, nitaingia kwa mfalme, if I die let me die. But hakuwa anajua instead of death there is favor. I declare to you today, uliandikiwa kufa, there is the favor of God. And I pray in the name of Jesus that God's favor won't be over your life. I pray that God's favor will rest over your life. Favor will change you. Favor will change your position. Yule aliyekuwa nyuma akaletwa mbele. Why? Because favor will change your position. Favor will disposition you. Aliyerudishwa nyuma, kibali kinampeleka mbele. Aliyeambiwa kaa kule kuokota masazo, maandiko inasema Boazi alimwambia kutoka leo usiende shamba ingine, yaani usihangaike tena. Kuna mtu nasikia roho wa Bwana akisema, mama usihangaike tena, mama usilie tena. There is the favor of God that is coming over your life. When a favor comes, huenda watu wasikie vibaya, huenda watu waulize huyu ametokea wapi na sio wa Kiisraeli, yeye ni Moabu. Huenda watu washindwe, huyu mtu ametokea wapi? But I come to tell you, when God's favor is over your life, favor can never be stopped. And the Bible says, na Boazi akamwambia, usiwahi kuondoka kwenye shamba hii. Kuanzia leo utakaa na wasichana wangu. Kuanzia leo utakaa na wasichana wangu. Moreover akamwambia, usiokote mazazo, wewe vuna pamoja na wengine, na kile ambacho unavuna unaenda nacho nyumbani. The Bible says, kuanzia siku ile usiende mahali ingine Ruth, yaani.
Have peace. I come to speak to somebody today whose heart is troubled. Mtu ambaye roho yake imehangaika, mtu ambaye roho yake imeteseka. I come to say to you, have peace in the name of Jesus. I declare to us people, matangazo tunayasikia, but I come to say to us, tunaye mtuliza bahari, have peace in the name of the Lord. Akamwambia Ruth, usiende kwa shamba ingine, kuanzia leo kaa hapa, na nimetoa amri ya kwamba vijana wangu kusiwe na mmoja atakuguza. Yaani aliye mjane asubuhi saa 8 amri inatolewa ya kwamba kusiwe na mmoja wa kumguza. Na Boazi akasema, wakichota maji, wewe Ruth enda ukunywe hayo maji. Inaitwa kibali ya Jehova, inaitwa the favor of God. Yaani watu wachote maji, wewe Ruth uyakunywe, watu waende kwa mto watoe jasho, yakifika hapa Ruth enda ukunywe hayo maji. Nimekupea ruhusa Ruth, I am the boss here. I hear Jesus saying today, kuna mtu ambaye amehangaika, lakini kuanzia leo kuna watu ambao watahangaika kwa niaba yako. Kuna barua umetafuta haujaipata. I pray in the name of Jesus, kuanzia leo upate mtu wa kukufuatia in the mighty name of the Lord. Kuna kazi umetafuta haujaipata. May somebody work on your behalf. May somebody begin to move on your behalf in the mighty name of Jesus. Najua mama, kuna kitu umediscuss hata kwa nyumba na mzee, wala hajasikia wala hajaelewa. I come to declare today, somebody somewhere is going to talk to him on your behalf. The Bible says, Ruth akaambiwa kuanzia leo maji watakayoyachota wewe utayakunywa, watafanya kazi, wewe utakunywa hayo maji. And the Bible says, kuanzia siku ile connection ikaanza, connection ya Ruth na Boazi ikaanza pale, na maandiko inasema baadaye Boazi alikuja kumuoa Ruth, na alipomuoa akamzaa Obedi ambaye ni baba yake Jese, ambaye Jese ni baba yake Daudi, yaani mama mjane wa Kimoabu. Kumbe atakuwa mama wa kijana Daudi shujaa ambaye atakuja kumaliza Goliathi. I pray to you, Almighty Father, ya kwamba mtu anayenisikia siku ya leo akapate kibali mbele zako. Mtu anayenisikia siku ya leo ambaye anakimbizana na destiny yake, kuna kazi ulimuumba afanyie hapo duniani, lakini anahitaji kibali chako Jehova. Kuna mtu ananisikia akiwa kwa nyumba anazuiwa na vizuizi mingi, mitego kweli ni mingi, lakini Bwana siku ya leo unaweza kumbadilishia jina. Naomba Bwana wa majeshi akubadilishie jina lako mama. Wamekuita tu mama wa kijiji, wacha wakuite malkia. Wamekuita tu mama asiyeweza kujisaidia, wacha wakuite mfanyabiashara mkuu. I declare today the favor of God will separate you. The favor of God will change your life. The favor of God will transform your life in the mighty name of Jesus. Naomba Mungu wa mbinguni siku ya leo kibali chake Jehova kiwe juu ya maisha yako, kibali chake Jehova kiwe juu ya nyumba yako, kibali chake Jehova kiwe juu ya njia zako in the mighty name of Jesus Christ. Nataka niombe nawe msikilizaji wangu, na ombi langu siku ya leo ni ombi rahisi ya kwamba ukapate kibali. Favor will separate you from your competitors. Favor will separate you from your equals. Favor will separate you from those who mock and insult you. Favor will separate you from those who talk evil against you. Favor will separate you from those who do not know who you are. Favor will separate you from the mourners to those who rejoice in the Lord. Kibali cha Bwana kiwe juu yako hata wewe umelala usiku wa leo ukilia. May this favor Be on you, ya kwamba ukapate amani, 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 ukapate amani yake Jehova, ukapate amani yake Bwana wa mbinguni, so that you can rejoice again. The Bible says rejoice, and again I say rejoice. Ukitaka kumshinda shetani, inuka and you rejoice in the Lord today, your God. I pray that God's favor be over your life. Wherever you are today, I want you to bow down your head. If you're in your house and you can kneel down, you can. If you can lift up your hands, you can lift up your hands. Vile ambavyo unafanya siku zingine. I want to pray with you today that God's favor will rest over your life in the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya wema na uaminifu wako, e Mungu wa mbinguni. Rehema zako Bwana na fadhili zako ziwe juu ya kila mmoja anayenisikiza asubuhi ya leo. Na kuomba Bwana wa mbinguni kwa ajili ya watu wengi wanaotusikiza katika sehemu mbalimbali za mji huu na nje ya mji huu, katika kaunti hii na nje ya kaunti hii, nikiomba ya kwamba Bwana kibali chako kikawe juu ya mtu anayenisikia siku ya leo. Kuna mtu amekwama na akaambiwa haiwezekani kuinuka tena, but your favor is able to pull Mephibosheth from the dungeons and from the hideouts, na ikamuinua kumweka na mfalme David. Your favor will help somebody reach their destiny in the name of the Lord. Kuna mtu anang'ang'ana haingie mahali pake katika maisha haya. I pray that by your favor you shall raise them up, you shall lift them up in the mighty name of Jesus Christ. May God's favor be over your life. Wewe ambaye hujajuana na Boazi, Boazi wetu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hawezaye kukuita kutoka mahali ulipo akabadilisha maisha yako, hawezaye kukutoa mahali mafichoni akakuleta mbele ya watu. I pray that today you make a decision to know him and to confess him as your Lord and Savior, and your life will never be the same again. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, niko mbele zako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo ninakiri dhambi zangu, nikiomba Bwana uniokoe na niishi na wewe milele, hata utakaporudi mara ya pili nirithi ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen and amen.